Ndio mzee Kilinge.
Mambo vipi?
Safi, habari za muda huu?
Safi, kwema.
Asubuhi ya leo kama mzee nimekufikia tena kupata habari zako, maana naona shamra shamra za hii Derby Day imepewa jina la wazee. Sasa kwa mzee Kilinge maarufu kama wewe, nipe fantiki yako kuendea dabi hii ya wazee.
Kwanza mimi nafurahi kitu kimoja kuwapa hadhi wazee na nashukuru kwa kuwajali na kuwakumbuka kwa sababu ndo wasisi ambao wa klabu na wao ndo wazee wetu na wao ndo waneji wa Yanga kuliko watu wengine wote kusema ukweli.
Kama mzee Kilinge umesikia Ally Kamwe kasema sasa mkifungwa mmefungwa nyewe wazee.
Tumesikia hiyo na watu.
Na nyinyi kama kujibu hilo pigo la Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africa, mtamjibu kwa vitendo vipi ndio ambavyo mkanifanya nyinyi?
Acha kuvifanya kitu kimoja tu mimi ninachotaka kusisitiza. Hiki kitu kwanza tumefurahi walivyowapa wazee wa Yanga Day. Mimi nasema Ally Kamwe na idara yake ya habari na uongozi kwa kukaa na kufikiri nini wakiendee katika mechi hii, sababu tumezoea mechi za kimataifa ndo wanatoa hizo day day, lakini wamefikiri wakaangalia huu mchezo kwa kuchukulia ukubwa wake na uwezo wake na talenti yake na jinsi ulivyokuwa na power alafu ulivyokuwa na nguvu kitanzania na dabi, unaona bana, ya dabi ya baba na mtoto wake, maana yake akaona aishushe kwa wazee. Kweli katoa heshima kubwa na kuwapa wazee, na kweli katoa talenti kubwa kuwapa wazee. Ila mimi msisitizo wangu kitu kimoja tu cha kuambia wazee wa Yanga, hii mechi wamepewa wao, hii mechi wametukuziwa wao, hii mechi wamepewa sebeni kwao, hii mechi wamepewa mikononi mwao, na hii mechi wamejitusha kichwani kwao. Maana yake mimi ninavyowaomba kitu kimoja kilichokuwepo, hii mechi waivalie chupi 42-92. Hii mechi wazee wasituangushe, hii mechi wazee wasituangushe, hii mechi wafanyie, yani kama mechi unapoona tukifungwa tunadhalilika, tukisuluhu wamedhalilika. Hii mechi ni do or die, ni kitu ambacho cha kufanya kitu kimoja tu, ni kushinda hii mechi. Wazee nyinyi mna uwezo, wazee nyinyi mna talent, wazee msitukanike katika hii mechi. Watoto wadogo simtukaneni, wamempeni watu wamempeni mechi, uongozi wamempeni mechi, Ally Kamwe kampeni mechi. Kwa maana mkifungwa mmefungwa nyinyi. Yaani mkisuluhu mmesuluhu nyinyi wazee. Tunaposema hivyo nadhani mnajua nyinyi ndio mnajua Yanga mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi ndio mnajua chimbuko la Yanga mwanzo mpaka mwisho. Mnajua miko ya Yanga mwanzo mpaka mwisho. Maana yake wazee tunahitaji talent mechi tushinde. Wazee fanyeni mnachokifanya. Wazee ombeni dua mnazoomba. Wazee pambaneni mnapopambana. Tunahitaji mechi tushinde kwa udi na uvumba. Mimi ikiwa Mzee wa Kilinge nitasaidia wazee kupambana na mechi, na nimeshawasaidia wazee kupambana na igemu, na tayari mipango iko sawa na mambo yanaendelea sawa. Sasa ninachoomba katika upande wa pili, nyinyi wazee ambao mliopewa hii mechi, wazee wa Yanga Day, maana yake ni siku yenu ya hiyo dabi, siku ya tarehe 20 Jumamosi saa 11 pale kwa Mkapa. Tunataka ndani ya dakika 40 tu wale wazao mikia madunduka iwe wameshapika goli 3. Tunataka ndani ya dakika 40 imekosekana basi iwe 2 haraka haraka. Tukija off time tumalizie tu pale kwenye mfupa pale tuliposhona, tulipobamiza. Kwa maana wazee mimi ninawasihi sana. Wazee wangu naamini wazee wa Yanga wasikivu, wazee wa Yanga wanajua nini cha kufanya, sio watu wa kuwafundisha, ni watu wa kuwakumbusha tu. Kwa maana hiyo ni watu wa kuwakumbusha nini tukifanye na nini misingi gani. Nadhani mnajua kabisa mimi mwanenu nasema hivyo mzee wa Kilinge kwamba mmebeba nyinyi mechi na watoto wako nyuma, mmebeba maarufu ya watu. Amake kutushwa nyinyi mechi, mjue mmetushwa kweli kweli. Mmebeba maarufu ya watu, kwa sababu kila mtu kumtaani sasa hivi anatamba, anasema wazee day, wazee wa mipango, wazee kila kitu, wazee tunawakabidhi. Nimemsikia makamu wa rais jana anaulizwa mmejipangaje na mko vipi? Yeye makamu wa rais akasema mambo hayo waulize wazee, sababu ni mechi ni ya kwao, wao ndio wameshajipanga na wanajua jinsi ya kujipanga. Maana yake mzigo ni wa kwenu. Ilikuwa kitu ambacho mmekaa mlikaa pembeni, mlifanyeje? Rudini kwenye mgundi, rudini kwenye klabu, rudini kwenye mipango, mfanye kile kinachowezekana wazee.
Mufanye kile ambacho kinachowezekana tupate ushindi. Hii mechi imeshakuwa ngumu katika nyanja nyingi sana, mambo mengi sana, imeshaanza kujitokeza vitu vingi sana katika hii mechi, imeshaanza kuwa ugumu na ugumu na ugumu na ugumu. Mnajua hivyo vitu.